بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في كتاب الطهارة باب الوضوء. قال رحمه الله تعالى: وعن علي رضي الله تعالى عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه واحدة. أخرجه أبو داود وأخرجه النسائي والترمذي بإسناد صحيح، بل قال الترمذي إنه أصح شيء في الباب. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله تعالى عنهما في صفة الوضوء قال: ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر. متفق عليه. وفي لفظ لهما: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما في صفة الوضوء قال: ثم مسح صلى الله عليه وسلم برأسه وأدخل إصبعيه السباحتين في أذنيه ومسح بإبهاميه على ظاهر أذنيه. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة. المصنف رحمه الله تعالى alipomaliza kutaja hadith ya Uthman ama hadithi ya Humran aliyoelezea sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akataja baadhi ya vipande vya hadithi kuoneshea, kutolea ushahidi kwa mambo ambayo yataka kutolea ushahidi Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye hichi kitabu chake Bulugh al-Maram. Akaanza na hadithi ya Ali akasema: وعن علي رضي الله تعالى عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه واحدة. Akataja hichi kipande cha hadithi kuonesha kwamba hii hadithi ya Ali imebainisha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangusa kichwa chake mara moja. Ukiangalia hadithi ya nyuma hii tuliyozungumza utapata imekuja thumma masaha bira'sihi, thumma masaha bira'sihi, ikaachwa mutlaq wala haikutajwa mara ngapi. Ndio tukasema hii ni mutlaq Shafi'iyya, wakachukua basi kwa kuwa hizi zote ni thalathan thalathan, na hapa pia itakuwa thalathan. Na Ibn Hajar rahmatullahi alayhi ni katika madhhab gani? Ash-Shafi'iyya. Kwa hiyo akaleta hii hadithi kubainisha kwamba usahihi ni khilaf ya madhhab, usahihi ni khilaf ya madhhab. Wa masaha bi ra'sihi wahida, kwamba huo ndio usawa kwa hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangusa kichwa chake mara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangusa kichwa chake mara moja. Tayib, hii hadith amepokea kama alivyosema Daud na An-Nasai na At-Tirmidhi biisnadin sahih, bal qala At-Tirmidhi innahu asahhu shay fi al-bab. Na mpokezi wa hadithi Ali bin Abi Talib ni maarufu, Ali bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib al-Qurashi al-Hashimi, amirul mu'minin wa rabi'u khulafai al-mu'minin, wa rabi'u khulafai al-mu'minin, na ni ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wulida qabla al-bi'tha bi'ashri sinin, wulida qabla al-bi'tha bi'ashri sinin. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alizaliwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa ama kupewa nabii Kwa miaka 10. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa nabii, Ali bin Abi Talib alikuwa na miaka 10. Wa amana bihi min hini bu'ith, na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi tu alipojua Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kama mtume. Kwa hiyo alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka mingapi? 10, radhiyallahu ta'ala anhum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam zawajahu ibnatahu Fatima, akamwozesha binti yake Fatima radhiyallahu anha. Na Ali bin Abi Talib tawalla al-khilafa ba'da Uthman fi akhir Dhil-Hijja, alichukua uongozi wa khilafa baada ya kuuliwa Uthman. Mwisho alichukua uongozi mwisho mwisho wa Dhulhijja sanata 35, mwaka wa 35. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ndo alikuwa kiongozi ama khalifa wa waumini. Na aliuliwa pia yeye radhiyallahu anhu, aliuliwa radhiyallahu anhu katika mwezi wa Ramadhan, na akazikwa kwenye kasri ya Imara kule Kufa. Na wengine, na usahihi ni kwamba wengine wasema hajulikani alipozikwa, ilifichwa kaburi lake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu khawfan min al-khawarij, kuogopea nani? Makhawarij, sije wakaenda wakamfufua wakampiga tena mapanga, kwa sababu alimuua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wakiitakidi kwamba si mwadilifu na wakiitakidi kwamba hajafuata hukumu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadith kama tulivyosema ni qit'a, ni kipande cha hadith tawil ambao ameitaja Abu Daud kwenye mlango sifati au fi bab sifati wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni hadithi ndefu ambayo musannif ameikata kutaka kutolea istishhadi hii sehemu. Na An-Nasai ameitaja mukhtasaran hapa amesema wa akhrajahu An-Nasai. Abu Daud ndio ameitaja kwa urefu, ama An-Nasai ameitaja mukhtasaran min tariq Abi Awana, min tariq Abi Awana an Khalid ibn Alqama an Abdi Khair qala atana Ali radiyallahu anhu, atana Ali radiyallahu anhu qad salla. Siku moja asema Ali alitujia, Abdu Khair asema Ali alikuja na alikuwa shasali, lakini fadaa bitahurin. Mwanzo wa hadithi ni hivyo, akaitisha maji ya kujitahirisha. Faqulna ma yasna'u bitahuri waqad salla, kwani Ali wataka kufanyia nini haya maji ya kujitahirisha na ashaswali? Ma yuridu illa an yuallimana, huyu tunaona hakusudi isipokuwa yataka kutufundisha kitu, mleteni huyu yataka kutufunza. Akaileta hadithi Ali bin Abi Talib akaonesha namna ya kutawadha, ila anqal, mpaka alipofikia hapa, kisha sema thumma ja'ala yadahu fil ina'i, akaingiza mikono yake kwenye chombo, famasaha bi ra'sihi marratan wahida, akapangusa kichwa chake mara moja. Kwa hiyo hii hadith ni dalili ambayo ameitaja Ibn Hajar rahmatullahi alayhi kwenye Bulughul Maram kutaka kutolea ushuhuda usawa kinyume na madhhab yake. Yeye ni Shafi'i, lakini hapa amebainisha kwamba usahihi kichwa cha panguswa mara moja, wala hakuna fadhila yoyote kwenye kukariri kupangusa kichwa zaidi ya mara moja, kinyume na madhhab ash-Shafi'iyya. Tayib. Na hii hadithi hapa ni hadith sahih. Hii ni hadith sahih, na maneno yaliyoko kwenye hii hadith ni sawa na maneno ya hadithi iliyotangulia, hadithi ya Humran, hadithi ya Uthman, isipokuwa ameitaja kwa nini? Kwa sababu amekusudia kuswarihisha. Hadithi ya Uthman haikuswarihisha alipangusa kichwa mara ngapi.
Kwa hiyo musannif ameleta hadithi hii kutaka kusarihisha kwamba kupangusa kichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangusa mara moja, na usahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangusa mara moja. Na hii hadith musannif ataitaja tena mbele baada ya hadithi 21 takriban, ataitaja tena hii hadithi kutaka kutolea istidlal baadhi ya mambo ambayo tutakuja kuyataja huko mbele. Ataitaja tena baada ya hadithi 21 takriban. Tayib, kwa hiyo hii hadith haina sharh ndefu, ametaka kutolea istidlal kwamba kupangusa kichwa ni mara moja, kuifanyia nini qaid ile hadithi iliyotangulia ya Uthman kwa thumma masaha bi ra'sihi, haikutajwa mara ngapi. Hapa akasema wa masaha bi ra'sihi wahidatan, yani akapangusa kichwa chake mara moja. Kisha akaenda kwenye hadithi ya pili akasema wa an Abdullah ibn Zaid wa an Abdullah ibn Zaid ibn Asim radiyallahu ta'ala anhuma fi sifati alwudu, pia akataja kipande qal wa masaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ra'sihi. Hii hadithi ya pili pia kule wa masaha thumma masaha bi ra'sihi, akaleta hadithi, na hii ni katika uzuri wa Bulughul Maram alivyoipangilia Ibn Hajar. Ameleta hadithi thumma masaha ra'sahu, kisha akaleta hadithi iliyofuatia kukubainishia ni mara ngapi, kisha hadithi iliyofuatia kaifia ya kupangusa kile kichwa. Sababu kule imekuja thumma masaha bi ra'si, mara ngapi hatujui, vipi hatujui. Akakuletea hadithi ya kubainisha ni mara ngapi, kisha akafuatilizia na hadithi ya kukuonesha kaifia ya kupangusa kile kichwa. Kwa hiyo musannif rahmatullahi alayhi akaleta hii hadithi ya Abdullah ibn Zaid ibn Asim. Na Abdullah ibn Zaid ibn Asim ni al-Ansari al-Muzani, alishuhudia ghazwatu Uhud na ghazawat zilizokuwa baada ya Uhud, lakini maulama wana khilaf, je, alishuhudia vita vya Badr ama hakushuhudia? Je, alishuhudia vita vya Badr ama hakushuhudia? Lakini ghazwa ya Uhud na baada yake alishuhudia radhiyallahu anhu. Na huyu amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi, na Ibn al-Mulaqqin ametaja kwamba Abdullah ibn Zaid ibn Asim amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi 48. Amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi 48, na hizo nane ndio ambazo ittafaqa al-Bukhari wa Muslim minha. Katika hizo 48 ittafaqa al-Bukhari wa Muslim ala 8 minha. Bukhari na Muslim wameafikiana wakataja hadithi 8 za Abdullah ibn Zaid ibn Asim. Kwa hiyo hadithi za Abdullah ibn Zaid ibn Asim ambazo ni muttafaqun alayhi ni 8, na 40 nyingine si muttafaqun alayhi. Na huyu Abdullah ibn Zaid ibn Asim kwenye vita vya Al-Yamama yeye ndo alishirikiana na nani kumuua Musailima? Nani aliyomuua Musailima? Al-Wahshi. Wahshiyu, yule aliyemuua Hamza wakati akiwa si Muislamu, ndo aliyemuua Musailima akiwa ni Muislamu. Ndo alikuwa akisema nimeua mtu bora kwenye jahilia na nimeua mtu mwovu kwenye Uislamu. Alimuua Hamza akiwa si Muislamu, kisha akaja akamuua Musailima al-Kadhab aliposlimu kwenye vita vya Al-Yamama. Na hii hadithi pia vile vile ni qit'a, ni kipande cha hadith tawil ambayo ameitaja Al-Bukhari kwenye kitab Al-Wudu, Al-Bukhari kwenye kitab Al-Wudu na Muslim pia kwa tariq ya Amr ibn Yahya, kwa tariqi ya Amr ibn Yahya an abihi, yani Amr ibn Yahya kusudiwa Al-Mazini, an abihi annahu qala shahidtu Amr ibn Abi Hasan, Shahidtu Amr ibn Abi Hasan, nimemshuhudia Amr ibn Abi Hasan saala Abdullah ibn Zaid an wudu'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam, amemuuliza Abdullah ibn Zaid an wudu'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Alimuuliza, yani hadithi ndio hivi, aliulizwa Abdullah ibn Zaid na Amr ibn Abi Hasan. Amr ibn Abi Hasan alimuuliza huu sahabi Abdullah ibn Zaid kuhusu wudhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaitisha taur mimma, chombo cha maji, fatawadda lahum wudhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akatawadha kuonesha wudhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akataja hadithi mpaka akafika thumma adkhala yadahu, kisha akaingiza mkono wake kwenye kile kichombo, famasaha ra'sahu, akapangusa kichwa chake, faaqbala bihima wa adbar marratan wahida, faaqbala bihima wa adbar marratan wahida, akaanza nayo mbele akaenda nyuma mara moja, ama akakabili kwa mikono yake kutoka nyuma kwenda mbele, kisha akarudi nyuma. Tafahamuna hadha tafsir? Asema kwenye hii hadithi fa aqbala biyadaihi wa adbar. Ma maana aqbala biyadaihi? Alianza kwa mikono yake ama alikabili kwa mikono yake, yani mikono yake aliipeleka mbele, kisha wa adbar, kisha akairudisha nyuma, ama alianza mbele akaipeleka nyuma. Hii ndio sababu ya khilaf. Je, kupangusa kichwa waanza mbele waenda nyuma, ama waanza nyuma waenda mbele? Sababu ya khilaf. Fa aqbala biyadayhi wa adbar. Fa aqbala biyadayhi, aqbala biyadayhi bimaana akaja mbele kwa mikono yake, wa adbar, kisha akarudisha nyuma. Na pia fa aqbala biyadayhi, akaanza mbele kwa mikono yake, wa adbar, na akaenda nyuma. Zote ni tafsir, na hii ni sababu ya khilaf. Tayib, na hii kisha akasema musannif muttafaqun alayhi wa fi lafdhin lahuma. Na hii lafdhi lahuma, hii lafdhi aliyoitaja ni lafdh ambayo iko kwenye Sahih al-Bukhari. Hii lafdhi aliyoitaja musannif kwenye Bulughul Maram iko kwenye Sahih al-Bukhari kwenye kitab al-Wudu babu mashi ar-ra's. Na pia Muslim ameitaja min hadithi Abdullah ibn Zaid, akasema wa fi lafdhi lahuma badaa bimuqaddami ra'sihi, alianza hii muhimu, ametaja hii lafdh kutaka kubainisha kwamba maana inayokusudiwa hapo juu ni gani. Asema badaa bimuqaddami ra'sihi, alianza kwenye utangulizi wa kichwa chake, hatta dhahaba bihima ila qafahu, paka akaenda paka kwenye kishogo chake. Thumma raddahuma, kisha akairudisha mikono yake, hatta rajaa ila almakani alladhi badaa minhu, paka akairudisha kwenye ile sehemu ambayo alianzia kupangusa. Kwa hiyo musannif, gharadhu alhafidh min siyaqi hadha al-lafdh ni nini? Tafsiru al-iqbali wal-idbari fi al-lafdh alladhi qablahu. Al-Hafidh ameleta hii lafdhi ya pili kutaka kutafsiri maana iqbal na idbar, kwa sababu ina ihtimali. Sasa akakuletea hii lafdhi kuonesha maana yake ni kuanza mbele, sio kuanza nyuma. Akaleta hii lafdhi kutaka kukuwadhihishia almurad. Na hii hadithi pia, hadithi Abdullah ibn Zaid, ni mfano wa hadithi ya Uthman, ni mfano wa hadithi ya Uthman. Na isipokuwa hapa tu kuna bayani ya nini? Sifatu mashi ar-ra's. Kwa hiyo Al-Hafidh ameleta hii hadithi kwa ajili ya hichi kipande, ndio maana akaacha hadithi mzima Ili asimrefushie talibul ilmi kwenye kuhifadhi, akaleta mahallu shahid. Na kwa nini ameleta mahallu shahid? Kwa sababu hichi ni kitabu cha al-ahkam, hichi ni kitabu cha al-ahkam. Hii ni katika vitabu ambavyo ni vya ahadith al-ahkam. Kwa hiyo amekusudia kutaja hukmu, ametaja mahallu shahid peke yake pamoja na kuwa hadithi ni ndefu. Tayib. Kwa hiyo sifatul mustahabba yani kupangusa, ima kupangusa kuanzia mbele kichwa ama kuanzia nyuma. Lakini je, sifa ambayo ni mustahabba yapendekeza zaidi ni sifa gani kwenye kupangusa kichwa? Maulama wakakhtalifiana, fadhahaba Malik wa Shafi'i, Malik na Shafi'i na ni ikhtiyar ya Ibn Habib, wakaenda kwamba mtu yabda'u bimuqaddami ar-ra'si. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar ameleta hii lafdhi kutaka kustadili nayo kwa madhhabu yake ya Ash-Shafi'i, kwamba Ash-Shafi'iyya wanaanza kupangusa kuanzia mbele ya kichwa. Tayib, kupangusa mbele ya kichwa kisha aende paka kishogo chake, kwenye kishogo chake, kisha airudishe tena mikono paka pale alipoanzia. Nadhani yafahamika kaifia hiyo, yani mtu akipangusa kichwa chake aanze mbele, apeleke mikono yake paka mwisho, kisha airudishe tena pale alipoanzia. Hii ndio madhhab ya Malikia na Shafiia. Kwa hiyo al-Musannif ameleta hii lafz kutaka kutolea istidlal kwenye madhhab yake ya Ash-Shafi'iyya. Tayib, sual tulisema kwamba Ash-Shafi'iyya wao wanasema kichwa wapangusa baadhi ya kichwa, hata nyele moja yatosheleza. Sasa vipi ipanguse kuanzia mbele mpaka mwisho alafu irudishwe tena? Hii ni kuonesha kwamba madhhabu Shafi'iyya, tulisema kwamba madhhab zote nne usawa ama al-akmal ni kupangusa kichwa kizima. Hata madhhabu Shafi'iyya ukamilifu ni mtu kupangusa kichwa kizima. Ama ile kupangusa baadhi rasi tulisema ni nini? Masala ya ijza. Je, mtu akipangusa baadhi ya kichwa udhu wake umesihi ama la? Lakini hawakukhtalifiana kwamba usawa na ukamilifu zaidi ni mtu kupangusa kichwa kizima. Ndio maana wakataja sifa ya kupangusa kichwa kizima kwamba uanze mwanzo wa kichwa mpaka ufike kisogoni kisha uirudishe tena. Tayib. Na wengine baadhi ya maulama wakachagua kwamba mtu ataanza min muakhir ar-ra's, ataanza mwisho wa kichwa, yani kupangusa kichwa waanza kisogoni huku ama mwisho wa kichwa kisha waja mbele. Na hii hawa wa kwanza wametolea hadithi hii tulioitaja Abdullah ibn Zaid, ama wengine hawa wakatolea hadithi ya Ar-Rubayya bintu Muawidh Al-Afra, wakatolea dalili ya hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam badaa bimuakhari ra'sihi thumma bimuqaddamihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam masaha ra'sahu marratain, alipangusa kichwa chake mara mbili, akaanza mwisho wa kichwa kisha akaja mwanzo wa kichwa. Lakini alhadithu dhaif, alhadithu dhaif. Kwa hiyo usahihi ni kwamba itabaki kupangusa kichwa ni kama alivyoashiria musannif rahmatullahi alayhi, utaanza mwanzo wa kichwa mpaka mwisho wa kichwa kisha utarudi tena. Huu ndio usahihi katika aqwal za ahli alilm. Tayib, hii pia haina sharhi ndefu, tutakuwa tumemaliza. Twende kwenye hadithi ya tatu na hii ndio itakuwa hadithi ya mwisho.